Jeshi la polisi mkoani Morogoro limemtaka dereva anayeonekana kwenye video inayosambaa mtandaoni akigombana na askari polisi kitengo cha usalama barabarani afike kituo cha polisi ili aeleze undani wa tukio hilo. Wito huo umetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama wakati akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari juu ya tukio hilo, ambapo amesema kuwa tayari askari hao watatu ambao wanaonekana kwenye video inayosambaa mitandaoni wakigombana na dereva tayari wamehamishwa vitengo, huku hatua zingine za kijeshi zikiendelea.
Ah, mimi nikajua uko Dodoma. Okay, sawa. Sasa hivi huyu DTO huyu anazingua watu nini?
Unaona, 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 unaona anavyomfanya.
Kuna gari ndogo hapa na nini anataka kupiga watu.
Unaona, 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 unaona,
Huyu wa Mikumi ni nani? Ni ngoja utamuona, nitakurushia sasa hivi picha.
unaona,
Huyu nani, usio nani, sio nini, anaitwa Mosha.
unamuona, unamuona, subiri, unamuona sasa kanipiga mi fine, tulia.
Nani anaitwa nani Mosha anapiga mtu hapa hivi, kuna video tuwachukua hapa. Yaani katuzingua. Umeona? Yani kuna jamu imetokea katikati kabla kufika Mikese. Tumekaa karibu 3 hours. Tuko na gari ndogo.
Unamuona,
Sasa gari zimeovertake nyingi tu, lakini kafika ila si anaandikia gari anataka kupiga watu afu mwenyewe anaonyesha kalewa.
unamuona.
Anaitwa nani?
Hiyo clip hata mimi nimeiona kwenye mitandao na nilishaitolea maelekezo na hatua tumeshaanza kuchukua.
Maiki.
Jeshi la polisi linafanya kazi kwa nidhamu, kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu, na ndiyo maelekezo yaliyopo. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kile ambacho kimetokea ambacho nakisema na mimi nimekiona na tayari nimeshachukua hatua za kumbadilisha majukumu, lakini hatua za kinidhamu zile za ndani na zenyewe zinaanza kufanyika. Lakini pamoja pia yule mwenyewe aliyepata nani, aliyefanya ile tukio, kama tukibahatika kumpata, maana yake anapaswa kufika na yeye kwenye jeshi la polisi aje aeleze kilichotokea ni nini, na kama amepata madhara yoyote, bado hatua za kisheria zitafanya nini, zitachukuliwa. Ila kwa sasa hivi tumeanza na hatua za kinidhamu, kumsimamisha kufanya ile majukumu, lakini pili kuendelea na uchunguzi kwa sababu jeshi la polisi lina taratibu zake za kushughulika na watendaji wake wanapokuwa wamekengeuka. Ziko taratibu, PGO inaelekeza vizuri tu kwamba nani afanyiwe nini kama amefanya nini. Kwa hiyo na sisi kama hatua za mwanzoni tayari tumeshazianza kuzichukua hizo za kusimamisha kufanya majukumu, lakini na kumchukulia hatua za kinidhamu kwa sababu amekengeuka. Hakuna maelekezo ya namna hiyo. Wale wote wanaoonekana kwenye clip ni sehemu ya uchunguzi wetu. Wote wale ambao wanaonekana kwenye clip pale. Kuna askari kama watatu wanaonekana pale kwenye clip.